Tumeanza somo letu siku ile Jumatano.
Amen.
Somo letu linalosema unawaza nini juu ya Bwana, naye atakomesha mateso wala hayatainuka mara ya ngapi?
Ya pili.
Haitainuka mara ya pili. Anasema atakomesha mateso wala hayatainuka mara ya pili. Tukaanzia kuna kitabu chetu mama, kwa wale ambao hawakuwepo, tulifungua kitabu Nahumu sura ya kwanza mstari tulianzia wa 7 mpaka wa 9, lakini mstari wetu mama ulikuwa ni ule wa 9.
Amen.
Sijui kama tunaweza kusoma hapo.
Amen.
Soma inasemaje?
Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa.
Yeye atakomesha kabisa.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
Mateso hayatainuka. Jesus power.
Supernatural power.
Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili au katikati ya wiki, nilisema wale ambao wana vitu, mizigo ya kichawi, ya kiganga, inawezekana ulikuwa gizani, kwenye nguvu za giza, lakini umekutana na Yesu, umeamua kuokoka au umeamua kuanza maisha mapya, na hauwezi kuja kusali kanisani wakati una ilizi ziko nyumbani na umeitwa umeokoka, au matunguli au vibuyu. Mnakumbuka ile ibada, sikumbuka ilikuwa ni lini? Kuna wazee fulani tulikuwa tunawaombea, wale wazee wakasema, wakati tunaongea hapa, naongea nao na watabiria, wakasema kuna mkoba ambao ndio unawasumbua. Kama mnakumbuka ibada ile.
Waliniambia oh, sijui unatakiwa uganga, sijui nini, wamenipa mikoba koba yao, nimeibwaga ndani humo, nimechoka.
Natakiwa mganga. Sasa huyu mkoba atakao niletee nichome moto. Sasa kwa hiyo mikoba ndio iko mtumboni sasa. Ndio hii mizito mizito sasa. Sawa mzee? Ile mikoba atakao mniletee mimi niipige kiberiti.
Sawa sawa.
Nyie mkiipiga itawatesa.
Sawa sawa.
Ndio ipige kijana kama mimi.
Sawa sawa. Utaletewa.
Nyie mkiipiga itawazuru. Leta niipige.
Sawa.
Ukipiga watoto wanazulika.
Huyu aliyesema ataanza kuzurika yeye.
Eh?
Maana yake kama yeye hajakusaidia kwenye hivi, sasa ukiichoma utazurikaje?
Wanasema oh, kwa sababu hiyo mila babu yako, kwa hiyo ndio uchukue uague ufanye nini.
Mimi mwenyewe
Sasa toka kuipata hata afadhali siioni, yaani naona ni shida tu, siwezi kufanya hata kazi wala nini. Dude linatembea mpaka na uzito juu.
Yaani na toka hiyo shida toka 2002, 2022 mpaka hii leo hii.
ndio imeanza kumtesa. Utabaki kuwa salama na mama utabaki kuwa salama.
Asante. Amin. Amin.
Imeandikwa kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:23, hakuna uchawi juu ya Israeli na uganga juu ya Yakobo, na habari zenu zitasemwa, watu watazungumza mema yenu katika jina la Yesu. Uchawi hautasemwa kwenu, lakini msimwache Yesu. Ile imani mliokuja nayo endelea kuishikilia. Mimi sitaki mbadilishe dini, ila mkimuelewa Yesu wangu mtajua mbele ya safari. Nataka mpone. Mkipona mkanisaidie kuhubiri injili kule. Tuliobahatika kuwepo siku hiyo. Sasa nimeambiwa vile vitu vimeletwa, natakiwa vichomwe moto leo, vya kiganga na vya kichawi.
Amen.
Nilikuwa siwezi kulala, afu na jitu zito tumboni, mpaka likianza kuinuka siwezi hata kufanya kazi, mimi ni mtu wa kulala tu.
Kufanya kazi. Na hiyo mikoba ilikuwa ni ya nani? Ya bibi au ilikuwa ya ukoo?
Babu yangu nza mama.
Nilete huko. Babu mza mama. Hebu toa kimoja kimoja tuone hapa. Alafu kuna kitu kinapumua. Hebu inua hicho mwanangu, mkono wako mzuri. Inua hicho kinachopumua hicho chenye uhai. Unaona hivyo vitu? Hii ndio injili tunayohubiri.
Amen.
Tunaharibu ufalme wa giza. Hivi viko hai, havijafa hivi, unaviona? Vingine viko humu.
Haya makamanda, Shadrach, Amos, fanyeni kazi yenu. Baba, katika jina la Yesu, tunapoenda kuvichoma vitu hivi, ikawe ni mwisho wa kuteswa mama huyu katika jina la Yesu, yeye na nyumba yake. Akaendelea kulala usingizi kama mtoto mchanga katika jina la Yesu. Je, uko tayari tuchome?
Niko tayari kuchoma kwa sababu inavyompatisha tabu mke wangu, mimi mwenyewe nahangaika tena, nimemaliza hela na nimetembea huku na huku ili nimponeshe mke wangu, lakini haiwezekani.
Vichomeke tu. Kwa miaka mingapi hiyo hali imekuwa inakusumbua? Yaani hiyo mikoba mmekaa nayo kwa muda gani?
Na
Hiyo mikoba mlikaa nayo kwa muda gani?
mikoba muda mrefu tu
Kwa na magonjwa pia hayaishi hivyo hivyo.
hayaishi.
Kanisa, wale ambao mlikubahatika kwa juma ngapi tuliokuja, hawa wazee hawakuwa hivi. Walikuwa wamechoka, hata nuru walikuwa hawana. Baada ya juma ngapi tukaombea, hata leo angalau wanang'aa. Hata mama pale ameanza kuwa binti, ameanza kurudi kama binti binti. Sasa leo tukiteketeza vya yoyote aliyekuroga wewe vikichoma vile, na hawataki tena, hawataki tena, hawataki tena, hawataki tena. Kila mkoba wowote uliosimama kwenye maisha yako, yoyote aliyeshika mkoba kuendesha maisha yako, sijui kama niko na wanakarmeli, tuchome ama tusichome?
Chome.
Nasema vichomwe visichomwe?
Chomwe.
Nasema sijasikia upande huu, tuchome tusichome?
Yes. Amen.
Inawezekana kweli ulipoteaga, lakini unaporudi kwenye nuru ya Kristo lazima uharibu ule ufalme wa kwanza wa giza, kwa sababu ule ufalme ni malango.
Yes. Yes.
Ipo siku itakuja kukutesa.
Yes.
Inaweza ukaona leo unafurahia, lakini ipo siku kikugeuka. Unaona familia inateseka, magonjwa, wanapata pesa zinaishia kutibiwa tu. Wamezunguka kwa kila waganga kutatua tatizo, limeshindikana. Na wengine wanaviogopa. Aliyekuloga tunamloga katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema aliyeiloga biashara yako alogwe asilogwe.
Alogwe.
Nasema alogwe asilogwe.
Alogwe.
Sema na waroga walioniloga kwa jina la Yesu.
Amen.
Maskari waliowawekwa wamkamata wakajikuta mwisho wa siku wamepigwa usingizi. Acha adui zako akapigwa usingizi katika jina la Yesu.
Amen.
Wale maaskari wa kipepo waliowekwa wakapigwa usingizi dabo dabo.
Yes. Amen.
Ashangae tu umetoka kwenye hiyo tatizo, kwenye huo ugonjwa.
Yes.
Wakashangae tu ugonjwa umepona, haukuumi tena.
Amen.
Washangae tu umeshaoa, umeshaolewa.
Yes.
Washangae una watoto, walizuia usipate watoto, washangae ghafla tayari una watoto.
Yes.
Waulizane, ilikuwaje mpaka watoto? Kumbe Mungu aliwapiga nini? Anawapiga upofu.
Amen.
Na hata ukibarikiwa na ukafanikiwa, adui Mungu akawapiga upofu adui zako. Vile unapofanikiwa wasijua, waje washtuke tu, umeshainuka ghafla.
Amen.
Sijui nani anapokea upande huu, sijui upande huu, sijui upande huu, ikawe kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Napokea katika jina la Yesu. Amen.
Tulishia kwenye kitabu chetu cha Naumu. Naumu tulianzia mstari ule wa 7. Kamanda alitusomea 9, tusome wa 7. Kumbuka somo letu, Mungu atakomesha mateso, na leo ni siku ya kukomesha mateso, wala hayatainuka mara ya pili.
Amen. Amen.
Nataka leo ambao unataka kuomba leo, hebu uombe vile utakavyojisikia ndani leo. Mruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako.
Amen.
Hebu nisome nasemaje?
Mstari wa 7. Bwana ni mwema,
Mungu wetu ni mwema,
ni ngome siku ya taabu,
ni ngome siku ya taabu.
naye huwajua hao wamkimbiliao.
Mungu anawajua wanaomkimbilia. Ndio maana mwanzo nikasema haupo hapa kanisani kwa akili yako.
Amen.
Umetoka mbali ulikotoka, ni Mungu ameruhusu ufike. Kwa wewe ndio umemkimbilia Mungu. Sema amen.
Amen.
Endelea tena.
Mstari wa 8. Lakini kwa gharika ifurikayo atakapokomesha kabisa
Kwa gharika ifurikayo atakapokomesha kabisa,
mahali pake na kuwafuatia mbali adui zake.
atawafutia mbali nani?
Adui zake.
Adui. Atakomesha kabisa na atawafutilia mbali adui.
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa,
Yeye atakomesha kabisa.
mateso hayatainuka mara ya pili.
Kanisa, mateso hayatainuka mara ngapi?
Mara ya pili.
Je, huko tayari tukomeshe?
Amen.
Huko tayari?
Amen.
Sasa Biblia inasema Mungu atakomesha mateso wala hayatainuka mara ngapi? Ya pili.
Mara ya
Hili mateso akomesha, anasema mnawaza nini juu ya Bwana?
Yes.
Mnawaza nini juu ya nani?
Ya Bwana.
Unawaza nini juu ya Bwana?
Amen.
Ili Mungu akomeshe teso, ni lazima kwanza wewe uwaze, unawaza nini kwa ajili ya ufalme?
Yes. Amen.
Hicho unachokihitaji.
Yes.
Unatamani Mungu ahusike?
Amen.
Kwa nini unataka upone? Mungu, nataka nipone ili nikutumikie.
Amen.
Ongea na mtu?
Amen.
Kwa nini unataka kuolewa? Mungu akupe mume ili umtumikie.
Yes.
Nipe kazi ili nikutumikie.
Amen.
Kutumika si lazima wote tuwe wahubiri.
Yes.
Unaweza kuwa wewe tu kazi yako ni kufagia kanisani na bado unamtumikia Mungu. Niongee na mtu? Inawezekana kazi yako ni kushuhudia tu mtu, kualika wengine.
Amen.
Moja kumtumikia Mungu. Kwa wengine kazi yako ni kualika tu watu, kushuhudia tu. Kuna mtu naongea naye?
Amen.
Lakini zote hizo ni njia za kumtumikia Mungu.
Amen.
Mwingine inawezekana kama ni shemasi tu, lakini anamtumikia Mungu. Sasa anasema unawaza nini juu ya Bwana?
Yes.
Naye Bwana atakomesha. Kwa hiyo maana yake hili Mungu akomeshe mateso, wewe unawaza nini kwa ajili ya ufalme wake?
Yes.
Ili Mungu akomeshe hiyo tabu ulionayo, unawaza nini kwa ajili ya ufalme? Kwa mfano, mtu mmoja jina lake anaitwa Ana.
Amen.
Biblia inasema Ana kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari kuanzia 10. Ana anamwambia Mungu, ukiniangalia mimi mjakazi wako, teso langu.
Yes.
Hebu soma kamanda.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10.
Inasemaje?
Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Yule mwanamke alikuwa na uchungu moyoni mwake,
akamwomba Bwana akalia sana,
akamwomba Mungu akalia sana, akaweka ahadi, akaweka nadhiri, akasema.
akaweka nadhiri akasema.
Huyu mama hajaanza kuomba kwa usiku mmoja, ameomba mara nyingi, lakini maombi yake kama vile alikuwa hayajibiwi au hayasikilizwi.
Yes.
Lakini siku moja akasema, akaomba kwa uchungu sana.
Amen. E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako.
E Bwana wa majeshi, unaona wewe Mungu ukiliangalia teso, kumbe hata Hana alikuwa na nini?
Amen.
Ana teso analopitia.
Amen.
Sijui mimi teso lako ni lipi mwanaume, sijui teso ni lipi mwanamke kwako.
Amen. Yes.
Ana alikuwa na teso anapitia, anamwambia Mungu, ukiliangalia teso langu. Hebu angalia hapo, kwa nini alijibiwa kwa haraka Ana?
Yes.
Malizia.
Na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako,
Unikumbuke na usinisahau.
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume.
Unaona, ukinipa mimi mjakazi wako.
Amen.
Yaani Hana si kwa sababu hana mtoto hakujiondoa kuwa yeye sio mwana wa Mungu.
Amen.
Hata kama anapitia vita hakujitoa kwamba yeye sio mtoto wa Mungu. Anamwambia Baba, ukiliangalia teso langu.
Yes.
Mwingine teso lake unahitaji kuolewa tu. Huyu Hana teso lake lilikuwa anahitaji mtoto.
Yes.
Mungu kilia, hebu sikia majibu yake. Malizia hapo.
Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Unaona sasa?
Amen.
Yaani Hana anamgombanisha Mungu. Anajificha kwenye mgongo wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Mungu, ukinipa huyu mtoto nitakupa wewe.
Amen.
Lakini akijua wakati huo akibeba mimba, wakati anatema mate, yule Penina adui yake ataona na yeye. Yule mtesi wake ataona. Mungu, huyu acha nibebe tu mimba, nizae ili na mimi hawa watesi waone tu. Hata huyu mtoto kama sio wa kwangu, achana naye. Lakini mimi sio kama unataka kunielewa hapa.
Amen.
Huyu Hana kaomba hajibiwi.
Yes.
Siku moja akabadilisha mfumo wa kuomba.
Amen.
Mwambie jirani, badilisha namna ya kuomba wakati mwingine. Mwambie ukiona mambo hayajibu, badilisha staili ya kuomba.
Amen.
Wewe sio kila siku tu baba nipe mtoto, baba nipe kazi, rikapa. Ukiona hiyo umepiga itoki, badilisha. Mwambie Mungu, sikia, ukinipa kazi, kupitia kazi hii nitafanya kazi na wewe. Kwenye kazi hii nitakutolea fungu la 10.
Amen.
Kwenye kazi hii nitahubiri injili na wewe.
Amen.
Kwenye kazi hii nitasaidia familia yangu.
Amen.
Kwenye kazi hii nitasaidia watu ambao umeweka kwa ajili ya ufalme wako kwa kazi. Sijui kama kuna mtu ananielewa upande huu.
Amen.
Malizia hapo nikuonyeshe kitu.
Mstari wa 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana.
Halipodumu kuomba mbele za Mungu, akuacha kuomba.
Amen.
Sio unasema tu hadi alafu unaacha kuomba.
Yes.
Lazima uendelee mara kwa mara.
Amen.
Endelea.
Eli akamwangalia kinywa chake.
Akaangalia kinywa, Eli akamwangalia kinywa chake.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake. Midomo yake tu ilionekana kama ananena. Sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimzania kuwa amelewa.
Akamzania kuwa amefanyaje kanisa?
Amelewa.
Nataka nikuoneshe kwamba huu muujiza wa Ana aliupambania Ana mwenyewe.
Yes.
Na ukitaka kunielewa, angalia shauku ya Ana aliyokuwa nayo. Hata alipoingia kanisani bado akili yake amemimina moyo kwa nani? Kwa Mungu wake.
Kwa Bwana. Amen.
Hata mtumishi anakuja anamwambia, mbona kama umepiga umeonja wewe?
Yes.
Mama anasema mtumishi, yule mama nilichompendea hakugombana na yule mtumishi.
Yes.
Hakudili na yule. Sisi wapendwa wengi tunapenda kudili na watumishi wakati mwingine. Yule mama hakudili.
Yes.
Akamwambia Bwana, ni kweli umeniona mimi nimelewa, lakini mimi mtumishi wako sijalewa. Nimemimina moyo kwa nani? Huu ulevi unaouona sio ulevi. Nimemimina moyo kwa Jehova aliyekupa kazi hiyo ulionayo, aliyekupa nafasi unisaidie. Akasema nimemimina. Niwaone waliomimina moyo kwa Bwana Jumapili ya leo, wasema ndio. Siogope, mtetezi wako yu hai.
Yes. Amen.
Hana kilichonifurahisha, akajibiwa sawasawa na haja ya nini? Ya moyo wake.
Ya moyo wako.
Wewe unawaza nini mpendwa? Umekuja kanisani, lakini je, mawazo yako ni yako wapi? Ni kweli umekuja kusali, lakini je, mawazo yako yanaendana na kilichokifuata kanisani? Mwingine umekuja Mungu akusaidia ukutane na nguvu za Mungu. Je, hapo ulipokaa muda wote unawaza Bwana usinipite, Roho Mtakatifu niguse. Unapogusa wengine na mimi niguse. Unapoponya wengine na mimi niponye. Unapoinua wengine na mimi niinue. Amefunga macho yako. Nataka umwinulie Mungu macho yako. Hebu tafakari makubwa mangapi Mungu amekutendea. Acha kuangalia waganga ambao ulikuwa unatumika nao. Mwangalie Mungu tu. Maisha yako yote mwangalie kwenye akili yako. Tuliza akili afu angalie ukubwa wa Mungu.
Yes.
Mangapi Mungu amefanya kwako?
Yes.
Kuna kitu kitatokea wewe ambao umefuata maelekezo ninayokuelekeza. Akili yako tuliza tu. Mangapi Mungu wako amekushindia? Changamoto ngapi umepitia lakini bado Mungu amekuwa mtetezi kwako?
Yes.
Usiangalie wanaokukwaza, hebu muangalie Yesu kwanza.
Amen.
Usiangalie daktari aliyesema ugonjwa huo hautopona. Hebu muangalie yeye mwenye uwezo wa kuponya huo ugonjwa.
Amen.
Usimwangalie yule aliyesema wewe ni mbaya. Hebu muangalie yeye aliyekuumba ndiye ana makusudi na wewe, aliyekufanya uwepo. Nzika umeambiwa ufai, wewe ni mbaya. Umeambiwa kila mambo mabaya ya kukuumiza nafsi. Kuna vitu vingine mpaka umekosa amani nafsini mwako. Hebu muangalie yeye aliyefanya uwepo leo.
Yes.
Amekupa kuishi. Maana Mungu wako anakuwazia mema.
Amen.
Mungu aliyekuumba, mtu wa Mungu anakuwazia mema.
Amen.
Mungu wako aliyekuumba anakuwazia mema.
Amen.
Yesu Kristo anatuwazia mema.
Amen.
Anatuwazia ufanikiwe. Mwangalie yeye. Kuna wengine mtapokea nguvu hivyo hivyo tu mlivyo. Ukituliza akili yako vizuri, kuna nguvu itapokea. Ukimwangalia yeye mwenye nguvu zote katika hii dunia. Ukimwona yeye ndo anaweza akamfungua yote aliyefungwa. Ukimtazama yeye asiye na mwanzo na mwisho, yeye aliye Alfa na Omega.
Yes.
Hilo tatizo lako ni dogo mbele za Mungu wako.
Amen.
Hiyo changamoto ni ndogo sana mno.
Yes.
Hiyo vita ulionayo ni nini? Baba yangu, mwangalie Mungu wako. Palikuwepo na mwanamke mmoja aliyefumaniwa ugoni. Yule mwanamke aliyefumaniwa ugoni aliambiwa apigwe mawe mpaka afe. Lakini yule mwanamke alimwangalia Yesu, na Yesu akasimama pamoja na yule mwanamke.
Yes.
Akamwambia asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe mwanamke huyu.
Yes.
Kumbe Yesu anatetea na watu walio tayari kugeuka.
Amen.
Walio tayari kugeuka Yesu anawatetea.
Amen.
Walio tayari kumrudia Mungu, yeye Yesu anawatetea.
Amen.
Kaka yangu, dada yangu, wakati wengine wanajivunia uchawi wao, wewe mwabudu Mungu wako leo. Mwambie Mungu unaweza. Wewe unahitaji safari ya kikazi, mwambie Mungu unaweza kunipa safari. Unahitaji mtaji, Mwambie Roho Mtakatifu unaweza.
Yes.
Wewe mwingine ambao unahitaji nguvu za maombi ndani yako zimekauka, kumekuwa kukavu ndani yako, uamsho wa Roho Mtakatifu ndani yako haupo. Hebu mwambie nina haja nawe, nina haja na nguvu zako, nina haja na mguso wako, na haja Yesu. Nyosha tu mikono yako juu sasa. Tayari walio tayari wanapokea hiyo neema, uamsho mpya. Mwangalie yeye aliye msalabani, aliangikwa msalabani ni mmoja. Mwangalie yeye aliyetundikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Yeye alitundikwa msalabani kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu. Yeye alitundikwa msalabani kwa ajili yako. Wachawi ni nini mbele za Mungu wetu? Mganga ni nani anayekutesa mbele za Mungu wako? Ni nini hiyo vita unayopitia? Mbona ni jambo jepesi machoni pa Bwana? Ndio. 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 Mwangalie Yesu akomeshe mateso leo. Mwangalie Yesu, inua macho yako kwa Mungu wako. Anasema unawaza nini juu ya Bwana? Naye atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Unawaza nini juu ya Mungu wako aliyekupa kazi unayojivunia nayo? Kuna watu wengine hawana hiyo kazi ulionayo baba yangu. Kuna watu wengine hawana elimu kama hiyo ulionayo kaka yangu. Kuna wengine hawana fedha kama hiyo ulionayo kaka yangu. Wako wengine wanatamani maisha kama ya kwako. Inawezekana wewe umeyachoka hayo maisha ulionayo, lakini yuko mtu anayatafuta maisha kama ya kwako. Inawezekana umesema wewe maisha ni ya nini? Kuna mtu anamuomba Mungu asubuhi na mchana, anatamani awe kama wewe, anatamani awe kama wewe, anatamani neema kama yako, anatamani baraka kama ya kwako. Wakati unasema nimechoka, ni heri nife, ni heri nife. Unasema umechoka, ni heri nife, na kati kuna mtu anatamani maisha kama ulionayo hayo. Anasema Mungu nisaidie japo mara moja, nipe nguvu japo mara moja, nipe neema japo mara moja. Anamuomba kama vile Samsoni alivyokuwa akiomba, akamwambia Mungu nipe hii mara moja tena niweze kuinuka. Roho Mtakatifu arejee ndani yako. Pokea Roho Mtakatifu, pokea kujazwa upya, pokea kuona uso wa Roho wa Mungu, pokea kuona mguso wa kiungu, pokea kuguso, pokea mguso wa Roho Mtakatifu, pokea mguso wa Roho Mtakatifu, pokea mguso kaka yangu, dada yangu, pokea mguso wa Roho Mtakatifu, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso. Anasema nimekuinulia. Daudi akasema Bwana, nimeinua macho yangu nitazame, msaada utatoka wapi? Akasema msaada ukatika Bwana. Mwambie Mungu, yeye ndo msaada wangu. Yeye ndo msaada wa ndoa yako. Yeye ndo msaada wa kazi yako. Mwambie Yesu, yeye ndo msaada. Daudi anasema nitainua macho yangu. Mama yangu, inua macho yako kwa Mungu leo. Hata kama uamini, inua macho yako kwa Mungu leo. Kaka yangu, inua macho kwa Mungu wako leo. Yeye ndiye anayetoa msaada. Yeye ndiye anayeweza kufanya uwepesi kwenye maisha yako. Ikarabababababa. Saidia watu taratibu. Imakasata kusika. Rimandere masaka. Pigisha tu magoti madhabahuni, sogeza kwa madhabahuni. Endelea kuabudu. Sahihi. Sahihi. Sahihi, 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 sahihi. Hebu nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Nyosha mkono mtu wa Mungu, nyosha mkono. Kuna mtu nguvu imepungua kwenye mikono yako. Kuna wakati mikono yako unasikia ganzi na vichomi. Unasikia ganzi na vichomi.
Inua mikono wewe ambaye ukishika pesa inapotea. Ukianzisha kitu kinaharibika. Ukianzisha kitu kinaharibika. Ukianzisha kitu hakifiki popote, hakifiki mbali. Usiogope, usiogope. Yesu unayemwamini anaweza kufungua, ndio huyo anakufungua. Yesu unayemwamini anaweza kuponya, ndio huyo anakuponya. Sio Enoki bali ni Yesu wa Enoki ndio anaponya. Yesu aliyekuumba. Kuna mkono wa mtu sasa, nyosha mikono. Satare makasakatapa rikasheketetetetetete himakasakatapa papa yekeshikatara mama sokotopa rekashandere mama seketeko rikashatare maya sakatapa. Nyosha mkono, nyosha mkono. Nafungua mkono kwa jina Yesu. Kiganja cha mkono wa kulia, kiganja cha mkono wa kulia, kiganja cha mkono wa kulia kilichofungwa, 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 kiganja cha mkono wa kulia, kila nyota ya mkono wako wa kulia, nyota yako ya fedha ya mkono wako wa kulia, ninaita njoo, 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 njoo. Tulia hapo hapo, tulia. Kuna nyoka tumboni mwa mtu anatoka, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, unanisikia? Pepo nyoka, unanisikia? Kwa mamlaka ya jina la Yesu, pepo nyoka, nimekuona huwezi jificha. Pepo nyoka uliyetuma kutesa tumbo la huyo mwanamke, tumbo la huyo mwanaume, ewe jini joka, ewe jini joka, unayekula mayai, unayekula damu, unayekunywa damu, ili huyo mtu awe na sikoseli, unakunywa damu, unasababisha magonjwa yasiyokwisha, magonjwa yasiyokwisha, magonjwa ya sikoseli. Ewe joka unayekunywa damu, ewe joka unayefyonza damu, ewe joka uliyekaa kwenye kichwa, uliyekaa kwenye kipanda uso, uliyekaa kwenye mishipa ya ufahamu, uliyekaa kwenye mikono, uliyekaa kwenye kiuno, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye hisia, kwa damu ya Yesu sema fire! Toa sauti, fire! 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 Kuna mtu unaota ndoto za watu waliokufa au unakimbizwa kwenye ndoto. Hebu unaweza ukaja nikusaidie? Kifungo cha ndoto. Hebu sema kifungo cha ndoto. Weka mikono kichwani yote miwili. Funguka kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye, ikikugusa tu natoka. Toka kwenye roteso. Na kufungua kwenye roteso kwa upako wa jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Power kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka. Funguka. Ninakutoa kwenye hiyo madhabahu ya ndoto ya uharibifu. Funguka kuanzia leo, ninakutoa kila ndoto iliyosababisha usifike mahali. Naipiga katika jina la Yesu. Power kwa jina la Yesu. Funguka na ukafanikiwe. Na kutoka katika jina la Yesu. Funguka. Ninakufungua katika jina la Yesu. Ninakufungua katika jina la Yesu. Ninakufungua katika jina la Yesu aliye hai. Funguka katika jina la Yesu. Ninakufungua kwa upako kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka. Funguka katika jina la Yesu. Ninakufungua kwenye malango ya ndoto mbaya. Malango ya ndoto mbaya. Malango ya ndoto mbaya. Toka kwa jina la Yesu. Funguka na uwe mzima. Funguka kwa jina la Yesu. Malango ya ndoto mbaya. Ninafunga malango ya ndoto mbaya. Funguka katika jina la Yesu aliye hai. Kila malango ya uharibifu. Funguka. Kila malango ya ndoto mbaya wanaotumia kuingiza vitu vyao kuleta uharibifu kuanzia sasa. Haya, mwachie mwanamke. Ewe jini nani? Wewe nani? Sharifu. Sharifu. Uko na nani humu ndani? Mko wangapi? Okay. Haya, shikeni mikono muondoke. Shikeni mikono muondoke. Iwe ni mwisho wa kumtesa mama huyu na kumharibia vitu vyake. Maana akiota hiyo ndoto kuna vitu haviendi. Kwa upako kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Kwa upako kwa jina la Yesu. Sogeza kila malango ya ndoto mbaya, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka kwa upako kwa jina la Yesu. Sogeza taratibu. Toka, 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 toka. Taratibu, toka. Chukua uchawi wako, uchawi ulioweka ndani yake. Power katika jina la Yesu.
Beba mkoba wako. Chukua mkoba. Chukua mkoba. Chukua mkoba. Chukua mkoba. Toka humo ndani. Chukua vya kwako. Funguka katika jina la Yesu. Funguka. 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 Jesus. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. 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 Kila kisu uliowekea kwenye kichwa, toka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. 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 Achia maisha yake. Achia binti. Toka kwa jina la Yesu. Beba mikoba yako na uende kuzimu. Funguka nawe huru katika jina la Yesu. Ninakutenga na ndoto mbaya za mateso zisiwe kwako tena. Na kutoka katika ndoto ya mateso kwa jina la Yesu. Funguka na ukawe huru. Funguka na ukawe huru. Funguka. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo kila kinachotembea tumboni nimekifunga kisitembee tena, by force, by fire.
Pigia Yesu makofi kabisa.
Nashukuru Mungu amenitendea jambo moja kubwa sana. Tarehe 3 binti yangu alipata operation ya uzazi.
Kitu gani kimetokea?
Nikampeleka hospitali nyingine akamwandikia pia operation. Nikamtoa nikamleta hapa Jumatano kuonana na nabii. Nikamwambia kwamba hawezi kupata operation, atajifungua kwa njia salama. Nashukuru Mungu leo saa 10 usiku amejifungua salama.
Sifa na utukufu apewe nani kanisa? Amina. Mungu akubariki. Nenda na familia yako afanikiwe na mabaya yasiwapate katika jina la Yesu. Nenda twende kamanda.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Kaeni nyuma hivyo jamaa. Pita.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mwamwejo. Mimi namshukuru Mungu ameniponya titi langu. Nilikuwa nasumbuliwa na titi.
Wangapi wanakumbuka habari ya titi huyu siku ile? Kitu gani kimetokea?
Naendelea vizuri, nimepona kabisa, sina maumivu.
Pigie Yesu makofi kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu, asante na maradhi haya yasirudi tena. Nenda ukawe mzima wa afya njema. Patia Yesu makofi ya utukufu. Sogea binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Jacqueline Abdul. Namshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa na shida ya moyo na nilikuwa na hali ya kutaka kujiua.
Kujiua?
Yes.
Kwa muda gani moyo una shida? Yaani ilikuwaje? Kwa nini kwani moyo hospitali ndo alikwambia au ilikuwaje?
Yes, tangu nilikuwa mdogo walisema moyo wangu na mafuta. Kwa hiyo kuna muda anakauka, nashindwa kuhema vizuri. Kwa hiyo kinikuta nikiwa nimelala nakuwa kama nimekakamaa, siwezi kugeuka.
Umekakamaa huwezi kugeuka. Kanisa mnaielewa hii kitu hii? Unakakamaa hauwezi? Kitu gani kimetokea sasa baada ya maombi?
Namshukuru Mungu nimepona.
Mama.
Na ndugu zangu walikuwa wananiambia kwamba nitakufa kwa sababu kuna mjomba wetu alikufa ghafla kwa sababu kama hii.
Wewe hautokufa katika jina la Yesu aliye hai. Mungu aliyemlinda binti huyu aliambiwa moyo wako na mafuta atakufa kama mjomba wake. Mjomba alikufa, lakini huyu hatakufa kama mjomba katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Stella Mkiria Marwa. Mimi kutoka mkoani mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti.
Mangana.
Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe.
Mangana. Subiri Mangana.
Mbuyagale.
Zamaia.
Amaia.
Amaia. Tuendelee sasa.
Nilikuwa na uvimbe ini limevimba, walikata tamaa. Hata mume wangu alisema sasa nimechoka, nasubiria kufanya msiba.
Walikata ini?
Amna, alikukatwa, lilikuwa limevimba, ila nimefanyia operation nikatolewa bandama.
Ukatoa bandama na mume wako alisema ungekufa.
Alikata tamaa, sasa hanihudumii. Imefikia stage anasubiria Nife afanye msiba.
ufe. Haufi, utaishi, na kuanzia leo mume wako namrudisha kwako, kicheko, furaha, mapenzi yakaongezeke katika jina la Yesu. Nenda kafanikiwe.
Kwa majina naitwa Faith Mungu ameniponya, nilikuwa naumwa sickle cell, damu ilipungua ikabaki 6, ila baada ya kuombewa nimepona.
Nimepona. Sasa hivi hujayumba yumba tena?
Hapana, ulivyoniombea nikapona, ukasema hata kama nimekuombea usiache kutumia dawa. Sasa badala ya kutumia dawa za kuongeza damu zizidi kunisaidia, ndo zikanifanya nijisikie vibaya nikaziacha.
Kwa hiyo sasa hivi umeacha kutumia dawa na unaendelea kunona. Umeolewa? Jameni, mrembo kutayeka patikana. Kapona, Yesu ameponya ambao hajaoa. Wanaume ambao hawajaoa tena. Nenda ukawe mzima na siko seri isije tena katika jina la Yesu. Na uchawi waliokuwa wamekuwekea tangu mdogo usikupate kwa upako wa jina la Yesu. Nenda kafanikiwe, mpige Yesu makofi kwa ajili yake. Tuambie mama, unaitwa nani? Yesu amefanya nini?
Naitwa Grace Ruteko kutoka Dodoma. Nilikuja na binti yangu hapa, ila alikuja mara ya kwanza na shani. Ukaja ukamuombea, alikuwa na mtoto mdogo anyonyi, sasa hivi ananyonya.
Hata si yupo binti yako?
Alikuwa anyonyi, maziwa alikuwa amevimba kabisa.
Maziwa yako yamevimba.
Nikimsogezea ziwa anakataa.
Kanisa, mnasikia hayo mambo haya? Kanisa, sio mimi, ni Yesu wa hii madhabahu mnaomwabudu. Ni Yesu aliyekuumba wewe, ndiye anayetenda. Aliyetenda kwa hawa akatenda na kwako. Ningekuwa mimi ningesimama, ningerukaruka namna hii. Bwana atende na kwako. Bwana akafanye na kwako. Ule upako uliosaidia binti huyu, mwanae alikuwa hawezi kunyonya, matiti yamejaa lakini hawezi kunyonya. Mungu amemsaidia. Nenda kasaidike ukawe mzima katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Na kwa jina naitwa Jennifer Wilson.
Yesu amefanya nini Jennifer?
Yesu amenitendea. Siku ya Jumapili iliyopita ilikuwa unaosha miguu.
Yesu amefanya nini Jennifer?
Ameniponya miguu, nilikuwa naumwa sana.
Hicho ndo tunachokitaka. Mpe Yesu makofi kwenye ibada ya kuoshwa miguu, ameponywa miguu.